Yes bwana, mambo vipi mwana Washa Data popote pale ulipo? Mimi naitwa Skyla Mlaki, karibu tena kwenye Washa Data. As we know, ngoma ya Single Again ina siku kadhaa na inafanya poa sana video yake. Ila nikukumbushe tu Harmonize mwenyewe ameshawahi kukiri kwamba moja kati ya ngoma, I mean audio ambazo alizitoa na zimefanya poa sana, Single Again ni mojawapo. Na pia nikuweke sawa katika hilo kwamba hata Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye yuko nchini Tanzania sasa hivi wa kutokea nchini Marekani, Kamala Harris mwenyewe amelithibitisha hilo kupitia listi yake ambayo ameitoa ngoma kali ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania. Sasa nikusanue tu kwamba kwenye kideo cha Single Again, kama kuna watu wafupi fulani hivi unawaona pale behind ya Harmonize wamecheza cheza kwenye video, Pimbi ametusanua kwamba pale alikuwa na nafasi yake, ila tu approach ya Konde Gang ndio imemfanya ashindwe kufanya kichupa hicho. Huyu hapa Pimbi anaenda kutusanua moja kwa moja nini ambacho kilitokea na Harmonize walimuapproach vipi Pimbi na nini kilitokea mpaka yeye kukataa kufanya kuwepo kwenye video hiyo.
Hapa katikati hapa, kabla sijasaini hili dili, ndugu yenu ametoa video ya Single Again. Wakati navutana na JC Printing Tanzania, nikaona Kasimu kanaita, oh, mimi kuna video hapa tunaomba ushiriki, mnatoa shilingi ngapi? Hela zao za kuungaunga. Mimi na saini mkataba JC Printing Tanzania, unaniita nenda nikashike manyanga kwenye video? Sio Mr. Pimbi mimi. Nikamwambia nendeni mkachezeshe hao makatuni, sio mimi. Kachezesheni hao makatuni wengine. Mr. Pimbi sio katuni. Na hela ya kunilipa ndugu yenu hana. So ndugu yenu amefeli.
Kwa hiyo nahisi ilipangwa
Wamepanga kabisa, sio ilipangwa.
na Dr. Cheni naye pia alizungumza.
Ehe, hii hapa bana. Video nimeipata, kama mtaipata.
Video ya Mr Pimbi kwenye ngoma ya Uno, si ndio hivyo?
Hii hapa.
Hebu tuione.
Angalia utamwona Pimbi hapo.
Hebu tuone hapa. Ilikuwa ni Uno hii. Mr Pimbi ulikuwepo.
Umeniona?
Oh, mashahidi unaruka ruka pale.
Sasa hapo tumeshamaliza kushuti video ya Uno.
Kila kitu.
Tumeshamaliza.
Na nguo ulikuwa ushapewa hiyo. Okay.
Unaona? Na nguo nimepewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninaposema kwamba Harmonize anatamani kufanya kazi na mimi, mimi sio mjinga, sikurupuki.
Okay.
Mpaka kesho nawaambieni, mpaka kesho. Harmonize ni mtu ambaye anatamani kufanya kazi na Mr. Pimbi. Na mimi nishamwambia Harmonize, ukitaka mimi nifanye kazi na wewe, rekebisha kwanza matatizo yako. Ukitaka kufanya kazi na mimi, rekebisha mambo yako.
Bwana, kama ulivyomsikia Pimbi, wewe unakubaliana naye ama ni vipi? Niachie comment yako hapo kupitia comment section ya YouTube na vile vile Instagram. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ilikuwa ni Washa Data tokea Lokoma TV. Endelea kuchill nasi kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram tunapatikana kama Lokoma TV underscore, bila kusahau YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Until next time, shout out kwa my teammate. Bye bye.